Karibu katika chaneli yako Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Faida za kugundulika kama una ukimwi. Kama umegundulika kuwa una virusi vya ukimwi, faida zake ni kama ifuatazo. Moja, utaepuka vitu vingine ambavyo vinaweza kudhoofisha afya yako. Mbili, utajiepusha na matendo yanayoweza kuongezea maambukizi ya virusi vya ukimwi. Tatu, utafanya shughuli zako kwa malengo maalum. Nne, utaepuka kuambukiza wenzako. Tano, utaepuka kuzaa mtoto mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi ama kwa kuamua kutozaa au mama kukubali kupewa dawa wakati wa ujauzito. Sita, utawaeleza wale ambao umeshirikiana nao ili wachukue tahadhari. Saba, utaandika wosia na kuiandalia familia maisha yaliyopo na yajayo kwa kimkakati zaidi. Nane, ni mwanzo mzuri wa kuishi kwa amani, kwani muda wote kujihisi kwamba ni mgonjwa pasipo kupima utakuwa ni mtu wa mawazo makubwa muda wote, lakini endapo utakuwa umekwisha gundulika haitakutesa sana wala kukusumbua. Kikubwa ni kuikubali hiyo hali ulionayo na kuendelea na maisha yako ya kila siku. Tisa, ni vyema kugundulika kwamba una ukimwi mapema, kwani itakupa urahisi wako katika kujilinda kwa kupewa dawa ambazo zitakuongezea hata muda wa kuishi, tofauti na mtu ambaye anakuwa hajagundulika na anakuwa anaumwa siku zote, yaani anakuwa hajaenda kupima, hivyo yawezekanika mauti akamkuta pasipo kuitetea afya yake kwa namna yoyote. Lakini kwa yule ambaye amegundulika mapema, itakuwa pia rahisi kwake mapema kupewa matibabu. 10, itakupa mwangaza wa kuamua uishi maisha namna gani. Kama umegundulika mapema una ugonjwa wa ukimwi, itakurahisishia sana hata hali ya ufahamu, kwani watu wengi wamekuwa wakifeli kwa fahamu zao kufungwa, hasa wanaokaa vijijini. Inafika kipindi anaamini kwamba amelogwa, kapigwa jini na pesa zote anaenda kuzimaliza kwa waganga, kumbe ni tatizo tu la ugonjwa wa ukimwi. Yote katika yote, kupata ugonjwa wa ukimwi sio ndo mwisho wa maisha. Yawezekanika ukapata leo, yule aliyekuwa mzima akafa kesho hata kabla hujaanza kuzoofu. Usikate tamaa ukajiona wewe ndio wa mwisho, una thamani tena katika dunia hii. Kikubwa ambacho cha kupasa utambue ni kwamba pale unapogundua kwamba wewe ni mwathirika, ndo kipindi hasa cha kuitunza afya yako na kumrudia Mungu wako. Usisahau kula vizuri na kufuata hatua zote za kiafya ambazo utapewa na wataalamu. Una maoni gani kuhusiana na huu ujumbe? Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Asante sana kwa kunisikiliza.